Mwenyekiti wake alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa anaongoza Watanzania wote katika kupambana na kutaka kupata uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya hatua mbalimbali kwa sababu sisi tulivyokuwa tunafanya harakati za kupigania uhuru tulikuwa tuko chini ya uangalizi wa Uingereza. Kwa kuwa tulikuwa chini ya uangalizi wa Uingereza, ilikuwa ni rahisi tu kwenda kuwakumbusha Uingereza kwamba sisi tunataka uhuru wetu. Kwa hiyo Mwalimu alichokifanya alikuwa anakaa vikao huku, kwa sababu yeye alikuwa ni mjumbe wa bunge la kikoloni kipindi hicho. Kwa alivyokuwa anafanya harakati katika bunge la Regico akasema kwamba jamani, sisi tunataka uhuru wetu, lakini aliwaambia kule kwenye bunge kwamba tunataka uhuru wetu na tukipata uhuru tutataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro. Lakini mwaka 1959 tena alipoenda Yuno, akaenda kuambia kule Yuno kwamba sisi tunataka uhuru wetu, lakini tukipata uhuru tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili ulete amani na matumaini na upendo ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hii kuwa na mwenge ilikuwa ni historia ambayo Mwalimu alikuwa ni wazo ambalo Mwalimu alikuwa nalo hata kabla ya uhuru wenyewe. Kwa hiyo siku tulipopata uhuru mwaka 1961 tarehe 9 Disemba, wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na watu wengine walipokuwa wanapandisha bendera ya Tanganyika pale katika uwanja wa Uhuru, lakini kuna wengine walienda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kupandisha mwenge na bendera juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro.
Katika uwanja wa Uhuru.
Kwa hiyo mwenge historia yake inaanzia hapo. Mwenge huu ambao tunauona hapa nyuma yetu ni mwenge ambao ulijengwa mwaka 1971 wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya uhuru, lakini ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 4 ya Azimio la Arusha. Tunajua kwamba Azimio la Arusha lilifanyika Arusha katika jengo la Azimio la Arusha ambalo lilikuwa ni jengo la kijamii la watu wa Arusha, lilikuwa ni jengo la maendeleo. Hili jengo lilikuja kupata umaarufu wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoamua kwamba sera ya ujamaa na kujitegemea ianze kutumika kama sera ya maendeleo kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye hili jengo walikaa wajumbe kutoka mikoa yote, walitakiwa wajumbe 72 lakini wakawa wajumbe 69 kwa sababu kuna wajumbe watatu hawakufika. Walijadiliana mengi katika huu mkutano wa Azimio la Arusha. Moja ya vitu walivyojadiliana ilikuwa ni kwamba kiini kikubwa ilikuwa ni kwamba Mwalimu aligundua kwamba sisi tumekuwa ni wanyonge, tumekuwa wanyonge, tumeonewa sana, na kuna watu wachache ambao wanamiliki rasilimali za nchi, watu wengi wamekuwa ni maskini. Kwa hiyo akasema sasa tuweze kujitegemea, lakini hata kujitegemea basi tuseme serikali au dola imiliki uchumi wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania. Kuna vitu vingi ambavyo walijadiliana, lakini katika utekelezaji wake walikaa kwanza kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28. Walivyomaliza hiki kikao hapa Arusha, Mwalimu Nyerere akaondoka kwenda Dar es Salaam ambako ndipo lilokuwepo bunge kipindi hicho, ambapo ni jengo lile la Karimjee. Akaenda kuomba ridhaa kwa wabunge kwamba jamani, sisi kama chama tumejadiliana pale Arusha kwamba Tanzania ni nchi yenye unyonge, tunataka mustakabali wa nchi uendeje, tunataka maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo tunaomba mpitishe haya tuliyojadili Arusha. Walijadiliana kwamba Tanzania ifuate sera ya ujamaa na kujitegemea, Tanzania iwe na miiko ya uongozi, Tanzania iwe na vitu ambavyo itaipeleka mbele. Kwa hiyo kilichofanyika, wabunge walikubali. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1967 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliutangazia umma wa Tanzania pale viwanja vya Uhuru kwamba sasa sisi tulikaa Arusha, tuliazimia haya mambo, kwa kuanzia sasa tutatekeleza haya masuala ya Azimio la Arusha. Kwa hili swala litakuwa ni la kitaifa, ndio maana inaitwa Azimio la Arusha. Kwa hiyo utekelezaji wake uliendelea siku chache tu, kwa sababu Azimio la Arusha litangazwa tarehe 5 mwezi wa pili. Kwa hiyo kuanzia tarehe 6, siku 4 baadaye, ikaanza kitu cha kwanza kilichoanza kufanyika ni utaifishaji wa rasilimali za umma, kwamba vitu vyote ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na watu binafsi hata vikaanza kumilikiwa na umma.
Vimilikiwe na umma sasa.
Kwa mabenki, mashule na vitu vingine vyote vikaanza kumilikiwa na umma. Kwa umma, serikali ilimiliki kwa niaba ya Watanzania. Katika utekelezaji bado kuna vitu ambavyo viliendelea, kwa sababu zamani ilikuwa watu wanapata elimu Watu wachache wanapata elimu, kwa sababu elimu ya kikoloni ilikuwa ni watu wachache. Kwa Mwalimu baadaye akasema elimu itakuwa kwa wote, elimu itakuwa ni bure, lakini hata watu wazima ambao walikuwa hawajapata elimu wakaanza kupata elimu. Kwa pia kulikuwa kuna elimu ya watu wazima. Utakapoingia kule ndani kwenye maonyesho utakutana na picha ambazo utakuta watu wabeba watoto mgongoni wako darasani wanajifunza, angalau wapate ile ABC, wapate kujua kuhesabu 1, 2 mpaka 10. Lakini kitu kingine ambacho kilifanyika ni kwenye masuala ya kilimo, kukaanzishwa sasa wakaanza kutumia bidhaa vitu vizuri kwenye kilimo, lakini kukaanzishwa vijiji vya ujamaa. Vijiji vya ujamaa ilikuwa lengo lake ni kuwasaidia Watanzania waweze kupata huduma muhimu kama maji, umeme, shule, ili waweze kuishi na kupata hizo huduma. Lakini vitu vingine ambavyo vilifanyika baadaye, kulikuwa kuna maazimio mengine. Kulikuwa kuna azimio la Iringa la kilimo cha kufa na kupona. Kulikuwa na azimio la Musoma ambao ulikuwa unazungumzia elimu kwa wote, na maazimio mengine yaliendelea. Kwa azimio la Arusha ilikuwa ni msingi wa maendeleo ya nchi ya Tanzania, lakini tunaweza kusema azimio la Arusha ndicho chanzo cha amani, uzalendo, utu. Walizungumzia pia masuala ya kuondoa maradhi, magonjwa. Tanzania inaweza kaendeleaje? Kwamba rasilimali tulizo nazo na watu tulionao ndio wanaweza kuleta maendeleo. Tusitegemee fedha kwamba inaweza kutusaidia kuleta maendeleo. Fedha isiwe msingi wa maendeleo. Kwa Mwalimu alisisitiza tutumie vizuri rasilimali zetu tulizo nazo, lakini alisisitiza uzalendo, utu, usawa. Binadamu wote ni sawa, tupendane. Kwa hiyo ukimpenda mwenzako ni rahisi hata maendeleo ya nchi kuwepo.
Asante sana Elizabeth. Ni historia inayoakisi Arusha ilivyoacha alama katika maendeleo makubwa, lakini pia wanawake hawakuwa nyuma. Historia ya ukombozi, wanawake walishiriki. Ukisoma kitabu kilichoandikwa na Susan Geiger kilichoangalia wanawake watano na maendeleo, kinawaibua wanawake kama kina Mtumwa Kitete, Lucy Lameck na wengine wengi ambao walishiriki katika harakati. Na kwenye kitabu chenyewe kinamweleza wanawake walikuwa katika hali ya chini, wengine wakiuza uji na vitumbua. Wakati huo ilikuwa New Street, sasa Lumumba. Walitoa kila mchango na kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea. Lakini kitabu chenyewe kinaonyesha namna ambavyo wanawake pia walishiriki kumlinda jemedari wa mageuzi yenyewe na mapinduzi ya uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kabla tujaelekea ndani, tueleze historia inavyomchora mwanamke katika mapambano ya ukombozi, kwanza uhuru, lakini pia maendeleo yenyewe. Ameshiriki kwa namna gani?
Yeah. Asante. Mwanamke ameshiriki katika harakati za kupigania uhuru tangu miaka ya 1950. Mfano wa wanawake ambao tunaweza tukawaona kipindi hicho, kuna kina Bititi Mohamed. Bititi Mohamed alikuwa ni mwanamke aliyejitoa muhanga katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Watu kama kina Ruth Lameck walifanya harakati za kupigania uhuru. Lakini hata baada ya uhuru tunaona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuteua viongozi hakuacha nyuma wanawake. Aliteua wanawake wengi, kuna kina Juliet Manang, kina Silewa, kina Margaret nani au kina Margaret Sitta, kina Anna Abdalla waliendelea kuteuliwa na walifanya kazi kwa ufanisi kuonyesha jinsi gani wanawake wanaweza. Hili limekuja kutusaidia kwamba mpaka sasa hata Watanzania tumeweza kuamini kwamba wanawake tunaweza. Leo tuna rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye anatuongoza na nchi imekuwa na amani na utulivu kabisa, kuonyesha kwamba ni jinsi gani wanawake ni majemedari na tunaweza. Na haya yote yanatokana na msingi tulioanza kutoka mwanzo, kwamba tumejijua kwamba tunaweza, kwa sababu tangu mwanzo tunajua kwamba wanawake wenzetu walikuwa wanaweza. Kwa hiyo sasa na sisi tunasimama imara na tunaamini kwamba kizazi kinachokuja kwa mfano huu, kwa kuangalia historia kwamba wanawake wa nyuma walikuwa wanaweza, wanawake waliopo wanaweza, kwa hata mabinti wanaokuwa sasa wanaweza kufanya, wanaweza kuwa viongozi, kwa sababu tumekuwa na historia nzuri tangu mwanzo.
Tuko hapa Arusha tukiweka alama muhimu katika vipindi vyetu vya mfululizo vikiangalia safari yetu kuelekea miaka 60 ya uhuru. Na tunatazama jinsi Arusha ilivyoweka alama muhimu na majina mengi yanatokea hapa, kina Hamisi Amir, kina Jackson Kaaya, kina Mwakang'ata wakitokea huku Arusha. Lakini baada ya hapo historia pia imewachora viongozi wengi muhimu na mambo mengi muhimu yamefanyika kutokea huku Arusha. Historia ni pana na inazidi kuichora Arusha na kila sehemu na wajibu wake mkubwa. Serikali iliamua kuyafanya makumbusho maalum ya Azimio la Arusha. Lengo ni kuhakikisha kuwa kizazi kinachofuata kiweze kujifunza, lakini pia kuweza kuiweka vizuri moja kati ya nyaraka inayoaminiwa Kwamba ni nyaraka bora kuwahi kutolewa katika Afrika katika harakati za kumuunganisha Mwafrika. Wana majumui wa Afrika wanalizungumza Azimio la Arusha ni moja kati ya nyaraka ya upekee mno Afrika. Na tulizungumza na miongoni mwa watu ambao wanaendeleza umajumui kina Profesa Issa Shivji, wanazungumza kwamba ni nyaraka ambayo inazungumza utu, uzalendo na ndiyo iliyotumika kuunganisha taifa lenye makabila zaidi ya 120, wote wakazungumza nchi moja, wakamzungumza Mwalimu, wakamzungumza Nyerere, wakamzungumza Mkapa, wakamzungumza Kikwete, wakamzungumza Magufuli na sasa Samia Suluhu Hassan. Na mataifa mengi yameendelea kuchungulia na kujaribu kuja kujifunza hapa, kuona kwa namna gani Tanzania imepiga hatua, lakini namna Watanzania wanavyoishi kwa undugu, umoja, upendo. Moja ya vitu vilivyokita mizizi ni nyaraka hii ya Azimio la Arusha, na tuangalie kabla tujaingia ndani kwa namna gani azimio liliweza kusisitiza falsafa ya kazi ambayo Mwalimu aliamini na alisema kwamba sasa ni msingi wa kazi, na sisi wenyewe hatuna mjomba nje ya mipaka, lazima rasilimali zetu tuzitegemee katika kufanya mageuzi ya kiuchumi.
Asante ndugu mtangazaji. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza kujitegemea. Alisisitiza kujitegemea kwa sababu aliamini kwamba hakuna mtu yoyote anaweza kuiletea Tanzania maendeleo. Maendeleo ya Tanzania yataletwa na Watanzania wenyewe. Rasilimali zetu tulizonazo pamoja na watu tulionao ndo wanaweza kuleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo alisisitiza sana kujitegemea. Alitoa, walivyokuwa wamekaa kwenye kikao, akatoa mfano akasema, nchi ya India imepata uhuru mwaka 1947. Walipokuwa wamekaa kikao cha Azimio la Arusha hapa ilikuwa ni mwaka 1967. Ilikuwa ni miaka 20 tangu India imepata uhuru. Akasema oneni India. India wao walipata uhuru mwaka 47, ni miaka 20 sasa bado hawana maendeleo yoyote, kwa sababu wao akili zao wanategemea kwamba Mwingereza angewasaidia kwa sababu yeye ndo aliwatawala. Kwa hiyo sisi tusiwe kama India, tuangalie sisi tutumie rasilimali zetu, tusitegemee msaada kutoka kwa mtu yoyote kwamba ndo unaweza kusaidia kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa msingi wa kujitegemea Mwalimu alisisitiza sana, na mpaka leo tunasisitiza kwamba watu wafanye kazi kwa bidii, watu watumie rasilimali tulizonazo. Tanzania ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi. Tanzania ina watu wenye nguvu, ina watu wasomi, ina watu wenye akili ambao wao wanaweza kuiletea maendeleo nchi yetu.
Nashukuru sana. Naam. Ni namna historia ilivyowekwa hapo na Bi Elizabeth Solomon ambaye ni mwanahistoria hapa bila shaka katika makumbusho ya Azimio la Arusha. Amezungumza namna ambavyo falsafa za Azimio la Arusha lilijitahidi sana kuondoa Tanzania hapa ilipo na kuipeleka katika harakati za kimaendeleo. Na mchango wa ukombozi, mchango wa maendeleo, mchango wa hatua za kimapinduzi katika Tanzania zilikuwa hatua kwa hatua. Mara baada ya kupata uhuru, ambao lengo la kupata uhuru ilikuwa tujitawale wenyewe, tutumie rasilimali zetu kupiga maendeleo yetu wenyewe. Baada ya hapo kazi kubwa ikawa sasa rasilimali zinatumiwaje kuhakikisha kwamba taifa linapiga hatua muhimu za kimaendeleo. Na moja kati ya falsafa Mwalimu aliiona ni kwamba tusitegemee mjomba kutoka nje ya mipaka kuja kuendelea. Ni lazima tutumie rasilimali zetu. Na ndio msingi wa mwaka 1961 hiyo hiyo kinaanzishwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo ilikuwa ni kuzalisha wataalamu wetu katika nyanja tofauti tofauti, na miongoni mwa kitivo cha kwanza kuanzishwa ilikuwa ni kitivo cha sheria. Kikawazalisha wanasheria wanawake kama kina Julie Manning akiwa mwanamke wa kwanza kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na akiwa miongoni mwa waziri kamili wa mwanzo kabisa wa sheria, na ni miongoni mwa alama muhimu zikionyesha matunda na matokeo makubwa. Kina Jaji Joseph Sinde Warioba wakiwa ni matunda ya mwanzo mwanzo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kina Jaji Lubuva wakiwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa, pia miongoni mwa wa kwanza kusoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaweka alama na leo tumekita mizizi hapa katika makumbusho ya Azimio la Arusha. Sasa tujiunge na mwenzangu Anna Kwambaza ambaye yuko ndani ya makumbusho ya Azimio la Arusha kuweza kujua Azimio ndani ya makumbusho kuna nini, lakini nini kipo hapo zaidi. Anna Kwambaza, ni kuachie kijitu tupitishe hapo ndani katika makumbusho ya Azimio la Arusha.
Asante sana mwana majumui mwenzangu Amini Mgeni kutoka hapo nje, ni nje tu ya makumbusho haya ya Azimio la Arusha. Hapa nilipo mimi niko ndani ya makumbusho ya Azimio la Arusha, na hapa Ni katika ile kukuletea mengi kuhusiana na miaka 60 ya uhuru, na tutaangalia zaidi ni kwa namna gani makumbusho haya yana mchango mkubwa katika kuadhimisha miaka 60 hii ya uhuru. Na hapa nilipo ndio katika eneo lile ambalo linaelezea historia ya makumbusho haya ya Azimio la Arusha, na kama ambavyo naona ni picha mbalimbali ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani harakati hizi zimefanyika. Lakini pia hapa nina viti ambavyo vilitumika katika mkutano ambao Amini pamoja na dada Elizabeth wamekuwa wakizungumzia kutoka pale nje. Viti hivi vilitumiwa na wajumbe wa mkutano wa Azimio la Arusha mwaka 67, ilikuwa ni tarehe 26 na 29 Januari, ambapo Mwalimu Nyerere alihama kutoka jengo ambalo liko karibu na hapa na kuingia katika jengo hili na kuweza kufanya mkutano, na viti hivi vimetenganishwa kwa rangi. Na nisizungumze mengi, ni hapa ninakuunganisha moja kwa moja na mtaalamu ambaye ni mhifadhi, lakini huyu ni afisa elimu ambaye anahusika na masuala mbalimbali kuhusiana na makumbusho haya ya Azimio la Arusha, Bwana Bura Akonai. Habari za asubuhi kwanza.
Salama, karibu. Habari ya asubuhi.
Asante sana. Hebu tuambie hapa tulipo, tuko katika makumbusho ya Azimio la Arusha na tunaambiwa hivi ni viti vilivyotumika wakati ule.
Ndiyo kabisa,
Tupe kwanza misingi, Eliza amegusia, lakini tupe misingi mikuu ya Azimio la Arusha.
ndiyo kabisa. Hapa ndio ambapo Azimio la Arusha ilipotangazwa, na kazi kubwa ya waasisi wa taifa letu baada ya uhuru tu ilikuwa ni kuunganisha nchi yetu kwa kuondoa unyonyaji na ukabila. Katika kufikia malengo hayo, sera mbalimbali zilikuwa zimetumika na maazimio mbalimbali yalipitishwa, na mojawapo ambayo ni azimio kuu kabisa ni siasa ya ujamaa na kujitegemea, ambayo ni Azimio la Arusha, ndio msingi wake. Azimio hili la Arusha liliweza kuwasaidia waasisi wetu kuondoa utumwa, unyonyaji na ukabila. Sasa hapa walipokaa, walipoitangazia hapa, sera mbalimbali ambazo zilipitishwa ni pamoja na kuondoa njia kuu za uchumi kwa wachache kwenda kwa wengi, pia kusisitiza ule usawa wa binadamu, kupeleka maendeleo vijijini na elimu kwa wote. Ukiangalia hayo yote yanapanua wigo zaidi wa wananchi kushiriki kwa pamoja. Maendeleo vijijini yalikuwa muhimu sana kwa sababu kulikuwa na mfumo ule wa kiutawala wa kimila ambapo wanawake pia walikuwa wanapuuzwa katika jamii. Kwa hiyo maendeleo ya vijijini yalisababisha kuondoa hayo kwa kuleta huduma zote karibu kwa wananchi. Utaiona kabisa kabisa maendeleo yanayohusu afya za jamii, huduma za maji pamoja na huduma za elimu zilikuwa karibu. Sasa viti hapa unavyoviona hivi ndio vilivyotumika katika kikao hicho wakati wamekuja kukaa na kuzungumzia masuala hayo ya Azimio la Arusha.
Kwa hiyo hii ndio naweza kusema hili ndio lilikuwa lile baraza haswa la ule mkutano, na viti hivi ndivyo alitumia viongozi wetu katika kukaa. Hebu sogea karibu tuweze kutuonyeshe vizuri.
Katika kutangaza. Yes. Viti hivi ndio vile vilivyotumika sasa katika kikao hicho kilichoendesha na kukubaliana maazimio hayo ya Azimio la Arusha, ambayo sera
Wajumbe walikuwa wengi, lakini hapa tunaona mmeweka viti vichache, bila shaka vina uwakilishi fulani. Labda ungemweleza mtazamaji apate kujua ni kwa namna gani viti hivi vinawakilisha wajumbe katika mkutano ule.
kabisa hii viti vinawakilishwa kama unachoona hiko sasa ndio alipokaa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kitu ambaye ni mwenyekiti katika kikao hicho, na hizi ni sehemu ya vitumbi vya wajumbe, kwa maana ya kwamba vingine viko kwenye sehemu ambazo zimetunzwa viti hivyo.
Hebu nione nisome, nimsomee kwanza mtazamaji apate kupata maandishi ambayo yameandikwa hapa. Hapa kumeandikwa baadhi ya viti vilivyotumika kwenye mkutano wa Halmashauri Kuu ya TANU Taifa tarehe 26 hadi 29 Januari 1967. Na kama ambavyo mtaalamu ametueleza, rangi hii nyekundu Mwalimu Nyerere alikaa kama rais, lakini pia kuna rangi ya bluu moja, ziko mbili, moja ilitumiwa na Rashidi Kawawa akiwa makamu wa rais, lakini pia Oscar Kambona ambaye alikuwa mwandishi mkuu wakati huo wa mkutano. Na viti hivi hapa mbele, kwa mujibu wa maandishi hapa, viti vya kijani ni viti vya wajumbe wa mkutano. Bila shaka maandishi yako sawa. Yako sawa kabisa.
Yako sawa kabisa.
Naam. Sasa baada ya hapa, naamini ndiko ilitoka na ile misingi mikuu ya Azimio la Arusha ambayo tumekuwa tukijifunza, lakini tumekuwa tukijionea. Ni nini ambacho unaweza kusema kwamba wanafalsafa wale waliotoa hapa wameweza kuyaendeleza na yanakuwa yakiendelea?
Mambo yaliyojadiliwa hapa kwenye ukumbi wa Azimio la Arusha yametekelezwa kwa kipindi fulani, lakini bado katiba yetu ya nchi inaonyesha kwamba tunafuata sera ya ujamaa na kujitegemea. Haya yote yaliyojadiliwa hapa yalikuwa yanatupelekea kwenye uzalendo, kwenye haki, kwenye utu na kujitegemea. Lakini mwaka 1992 sisi tuna taarifa ambayo inaonyesha kwamba tarehe 17 tuna gazeti ambayo ni tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1992 linaloonyesha kwamba wajumbe wa CCM walikaa Zanzibar. Walivyokaa Zanzibar walibadilisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeamuliwa kwenye mkutano wa Azimio la Arusha. Mojawapo ya vitu ambavyo walibadilisha ni miiko ya viongozi, maadili ya viongozi, kwamba kuanzia mwaka 1992 na kipindi hicho rais aliyekuwepo ambaye ni Rais Mwinyi alitoa sababu kwamba kwa nini hivyo vitu vimebadilika, kwamba kwanza muda umeenda, lakini dunia imebadilika, kwamba sasa watu wanaweza kumiliki, kwa sababu vile vitu ambavyo hasa miiko ya uongozi ilikuwa ni kwamba ili uwe mwanachama, ili uwe kiongozi ulitakiwa kuwa mkulima ama mfanyakazi, lakini ili uwe kiongozi hukutakiwa kuwa na nyumba ya kupangisha, hukutakiwa kuwa na hisa kwenye kampuni yoyote ya kibepari. Kwa yale yalienda kubadilishwa kwamba sasa unaweza kuwa una hisa kwenye kampuni, unaweza kumiliki nyumba ya kupangisha, unaweza kuwa hata mfanyabiashara, unaweza kuwa kiongozi. Ndio maana mpaka leo tunaenda na hivyo kwamba hata wafanyabiashara wamekuwa ni viongozi, hata mtu yoyote tu anaweza kawa kiongozi. Kwa kuna baadhi ya vitu vinafuatwa, lakini kuna baadhi ya vitu havifuatwi. Lakini tunatamani sana kwamba viongozi wa Tanzania wangefika mahali hapa, waje wajikumbushe yale ambayo yako hapa ambayo tunahifadhi. Serikali inatumia fedha kuhifadhi ya mambo, lakini watu ambao watakiwa kwa mstari wa mbele kuja kujifunza ni viongozi wetu. Mimi kwa uzoefu wangu nilionao tangu nimekuwa hapa na miaka kama 10, sijawahi kuona kiongozi wa serikali anafika hapa hata kuja kututembelea. Viongozi wengi wanakuja Arusha, viongozi wengi wanakuja, wana mikutano hapa Arusha, wana mikutano ya vyama, wana mikutano ya kazi, lakini hawafiki hapa kuja kujifunza. Italeta mwamko kwa watu kwamba tunasema watu hawaji kujifunza, lakini italeta mwamko kwa watu endapo watamuona waziri mkuu ametembelea makumbusho ya Azimio la Arusha, endapo watamuona labda waziri wa kazi ametembelea makumbusho ya Azimio la Arusha, au siku wanamuona Rais Samia Suluhu Hassan ametembelea makumbusho ya Azimio la Arusha. Watu pia watapata mwamko. Inawezekana kupitia wao watu wakaja kujifunza maadili, wakaja kujifunza uzalendo, wakaja kujifunza yale ambayo Mwalimu aliyaasisi. Lakini tunashukuru kwa sababu TBC leo mmekuja, tunajua hii inaenda mbali na viongozi sasa watashtuka kwamba kuna makumbusho ya Azimio la Arusha. Inawezekana kuna viongozi hawajui kwamba kuna makumbusho ya Azimio la Arusha.
Bila shaka ipo, bila shaka ipo kwa sababu ipo kwenye vitabu tunasoma na sisi tunajifunza shuleni. Mtaalamu, hebu twende, tuko kwenye kuangazia kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Na hapa moja ya mambo ambapo yapo ndani ya haya makumbusho ni pamoja na historia hii ya uhuru wa Tanganyika, uhuru ambao tunaendelea kuelekea miaka hii 60. Hebu sasa utupate kutupitisha katika safari hii ya uhuru ambapo mambo mengi hapa mpo hapa mnahifadhi na mnayoonyesha.
Asante. Hapa ili eneo lote linaonyesha harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Tunajua kwamba sisi hatukutumia nguvu nyingi katika kupigania uhuru wa Tanganyika kwa sababu tulikuwa tuko chini ya uangalizi wa Mwingereza. Kwa kuwa chini ya uangalizi wa Mwingereza, kilichokuwa kinatakiwa sasa ilikuwa ni kwenda kutoa taarifa UNO kwamba ni lini sisi tunataka kupata uhuru. Ukiangalia hizi picha, hiyo picha inaonyesha Mwenge, ile picha inaonyesha Mwalimu Nyerere akiadhimisha miaka minne tangu TANU ianzishwe. Lakini hii picha inaonyesha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ameshika hii bango,
Sogelea karibu tu uweze kuonyesha.
akiwa ameshika hili bango akionyesha kwamba uhuru kamili tutapata mwaka 1961. Hii ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka 1960 wakati ametoka UNO. Hii ilikuwa ni mwaka 1960, lakini alishika bango linaloonyesha kwamba mwaka 1961 tutapata uhuru wetu, kwa sababu ndiyo taarifa aliyokuwa ametoka nayo UNO. Hapa ni huyu Alexander Nyirenda ambaye yeye ndo aliyepandisha bendera na mwenge wa uhuru juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Na wakati huo huo Nyirenda akiwa anapandisha bendera mlima Kilimanjaro, Kule viwanja vya Uhuru Dar es Salaam walikuwa wanashusha bendera ya mkoloni na kupandisha bendera ya Tanganyika.
Na bila shaka hii ndio imeandikwa saa 6 usiku wa kuamkia tarehe 9 Disemba 1961, bendera ya taifa huru ilipandishwa na bendera ya Uingereza iliteremshwa mbele ya gavana wa mwisho wa Uingereza na Mwalimu Nyerere, waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika huru. Na hivyo ndivyo vivyo. Na huku pia ni shamra shamra zile zile.
Hizi ni shamra shamra. Hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akienda kuapishwa kama waziri mkuu wa kwanza, hapo akiwa na hapa sasa kama waziri mkuu wa kwanza, kwa sababu tunajua alipopata uhuru hakuwa rais moja kwa moja, alikuwa ni waziri mkuu. Na hii ni baraza la kwanza la mawaziri, na lile pale ni baraza, anatangaza baraza lake la kwanza la mawaziri. Hii hapa ni nembo ya Tanganyika kabla haijawa Tanzania, na hizi ni shamra shamra za watu wakishangilia uhuru wa Tanganyika.
Na hii ilikuwa katika mitaa ya Dar es Salaam unasema.
Mitaa ya Dar es Salaam, yes.
Na katika hiyo tunasema baraza la kwanza la mawaziri. Na kumbe hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukirithi kwamba waziri, rais akishakuwa rais anatangaza baraza lake la mawaziri na mwendelezo unaendelea ule ule. Katika hili na kujifunza masuala mazima ya Azimio la Arusha, unaona hapa tunajifunza nini? Kwamba ni mwendelezo wa yale ambayo fikra zile za viongozi wetu walivianzisha, zile falsafa zinaendelea, ama ni kitu gani kinaweza kutafsiri hili?
Ya, haya tunaweza kusema ni mwendelezo kwa sababu uongozi umekuwa hivyo. Rais wa kwanza alipotoka akamwachia wa pili, akamwachia wa tatu, akamwachia na wa nne. Kwa sababu naweza nikatoa mfano kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa anaachia madaraka, siku anamkabidhi Rais Ali Hassan Mwinyi, alichukua bendera yake na ngao yake kutoka kwenye gari yake akaihamishia kwenye gari na kwenye bendera na ngao akaihamishia kwenye gari ya Mwinyi, kuonyesha kwamba ana amani kabisa kuachia madaraka. Kwa huo utaratibu umekuwa unaendelea, tunaachiana madaraka kwa amani kabisa, kwamba hilo uzalendo, utu, ile kutokuwa na uchu wa madaraka imekuwa imeendelea mpaka leo. Kwa Azimio la Arusha liweke ile misingi.
Kwa na bila shaka misingi ile ile ambayo zilikuwa ni fikra za baba wa taifa kaziendeleza mwenyewe, lakini pia viongozi wanaofuata kuanzia yeye mwenyewe Mzee Mwinyi akaja, lakini akaja Mzee Mkapa, akaja kutoka Mkapa akaja Jakaya, lakini pia akaja Magufuli, na sasa hivi Rais Samia Suluhu Hassan, zinaendelea kutekelezwa. Na je, misingi hii ambayo viongozi wetu wameiweka na viongozi wakuu tunaona wakiendelea kuitekeleza, maana Tanzania bado tunaachiana madaraka kwa amani, lakini Watanzania bado viongozi wetu wanadumisha ule uzalendo. Sasa ni kitu gani ambacho Watanzania wa kawaida hivi sasa tunaweza kujifunza kutokana na misingi hii ambayo imewekwa na viongozi wetu, hasa kwenye swala zima la amani, swala zima la uwajibikaji, swala zima la uzalendo?
Kitu ambacho Watanzania tunaweza kujifunza ni kwamba amani, ushirikiano, upendo, utulivu wa nchi ambao waasisi wetu waliuacha, tuendelee kuendeleza. Kwamba hatuna nchi nyingine ambayo tunaweza tukaenda, kwamba ni nchi yetu hii hii. Kwa hiyo tuendeleze yale ambayo waasisi wetu walituachia. Walituachia umoja, amani, mshikamano, uzalendo wa hii nchi. Hayo yote toka mwanzo, na ndio maana mpaka leo tunaweza tukayadumisha kwa sababu yana misingi yake huko ilikotokea.
Na bila shaka hii ni alama nzuri sana kwa mkoa huu wa Arusha, na katika kuhakikisha kwamba yale ambayo yaliasisiwa na viongozi wetu yanaendelezwa, lakini pia makumbusho haya inaweka kumbukumbu nzuri sana ya matukio mbalimbali ambayo yalifanyika kipindi kile cha Azimio la Arusha, lakini pia hata baada ya Azimio la Arusha. Picha ni mbalimbali. Sasa hapa nakutana na picha moja, lakini sioni ile nyingine, hata nashindwa kuona. Ni kikundi cha klabu ya michezo ya Yanga ambacho kilitumika kusambaza habari za mikutano ya wanachama watano katika harakati za kupigania uhuru. Tunaona kwamba michezo pia ilitumika. Lakini sasa hivi vijana sasa hivi atakwambia mbona wale wengine hawapo? Vipi? Au wapo mahali hapa?
Picha tulipata hii picha moja, lakini wote walishiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini vikundi vya michezo vilishiriki moja kwa moja katika harakati za kuleta uhuru wa Tanganyika, kwamba walipokuwa wanaenda kwenye michezo mahali walikuwa wanaondoka na ujumbe, walikuwa wanaondoka na taarifa kwamba jamani, sisi tunataka kupigania uhuru, acha kucheza mpira, lakini walikuwa wanasambaza ile movement zao za kutoka hapa kwenda hapa, ilikuwa inasaidia kwenda kueneza habari za uhuru.
Lakini bila shaka panapokutana na wengi, kukiwa na wengi ndio pale ambapo mambo mengi yanaweza kufanyika katika kusisitiza yale yale umoja na mshikamano, ambapo ni moja ya miongozo iliyo katika Azimio la Arusha. Na hapa tunaona picha ya Mwenge wa Uhuru ambapo uliwekwa hapa mwaka 1964, ndipo mlipoweka hapa, ama ule mwaka pale unamaanisha nini?
Huu mwaka 1964 ni mbio za Mwenge wa Muungano ulikuwa umezinduliwa. Kwamba tunajua kwamba mwaka 1961 tulipopata uhuru, Mwenge ulipandishwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, lakini ulikuwa haukimbizwi Tanzania nzima. Lakini kuanzia mwaka 1964 huu mwenge sasa tulipopata uhuru ndio ukaanza kukimbizwa rasmi Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini mwenge huu ambao ulikimbizwa mwaka 1964 uliletwa kwetu hapa Makumbusho ya Azimio la Arusha tarehe 9 Disemba mwaka 1979. Uliletwa kwa sababu uliletwa na jeshi la wananchi ili uweze kuhifadhiwa hapa, lakini ilikuwa ni sherehe ya kuadhimisha, ilikuwa ni sherehe ya mashujaa, kwamba tunajua kwamba duniani huwa wanaadhimisha sherehe za mashujaa, lakini mwaka 1979 sherehe za mashujaa ziliadhimishwa hapa Arusha, waliadhimisha pale mnara wa Mwenge. Kwa hiyo moja ya zoezi walilolifanya ni kukabidhi huu mwenge hapa kwenye Makumbusho ya Azimio la Arusha, kwamba ili uweze kuhifadhiwa hapa.
Na mhifadhi, ngoja nimpe uhondo kidogo mtazamaji niweze kumsomea baadhi ya maandishi hapa ambayo yameandikwa. Hili hapa linasema mwezi Disemba mwaka 1979 Mwenge wa Uhuru ambao hukimbizwa kuzunguka nchini kote kila mwaka ulitolewa kwa makumbusho ya Azimio la Arusha. Wazo la Mwenge wa Uhuru lilitolewa na mara ya kwanza na Mwalimu JK Nyerere mwaka 1959 aliposimama maeneo yafuatayo. Sisi, anasema aliposema maneno yafuatayo: sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ambao utamulika nje ya mipaka yetu, ukitoa matumaini pale pasipo na matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali palipo na dharau. Tarehe 9 Disemba 1961 nchi ilipata uhuru, na siku hiyo mwenge na bendera ya uhuru ilipandishwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Na mwaka 1964 ndipo mbio za Mwenge wa Uhuru zilipoanza na kukimbizwa kuzunguka nchini kote. Na tangu wakati huo kila mwaka Mwenge wa Uhuru huwashwa mahali penye umaarufu kitaifa. Na hili limekuwa likidumishwa na serikali, na mwenge umezimwa tarehe 14 mwezi uliopita. Labda ninyi makumbusho hii Azimio la Arusha ambao mnatunza zile kumbukumbu na falsafa zote za viongozi wetu katika utekelezaji wa hii ambao umekuwa ukifanywa na kila mwaka na serikali kila wakati, mnalizungumziaje?
Tunaweza kusema kwamba mwenge unasaidia katika kuleta chachu ya maendeleo, kwa sababu kila mwenge unapoenda mahali wanaenda kuzindua miradi yote ambayo ilikuwa imeandaliwa na serikali kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo mwenge ni muhimu, unawakumbusha watu, lakini unawafanya watu wafanye kazi kwa uadilifu, kwa sababu mwenge unapopita, miradi inapokuwa imefanyika vibaya, watu wanaokimbiza mwenge wanakataa kwamba huu mradi hatuuamini. Kwa mwenge bado unasaidia katika kuleta chachu ya maendeleo ya nchi.
Je, ile falsafa ambayo ya kuanzishwa kwa mwenge kwamba ikamulike maeneo yote pale ambapo kulikuwa kuna, amesema kwenye dharau, kule ambapo labda kulikuwa na watu, kuna wachache wananyong'onyea kwa sababu ya wengine wanawanyonya, ifanye hivyo. Je, ile dhamira mnaiona nyie, mnaitunza kumbukumbu hii, ile dhamira bado ipo pale pale inatekelezeka?
Naweza kusema ile dhamira bado ipo inatekelezeka, kwa sababu kama wanaweza kupita wakaenda huko, watu wanaokimbiza mwenge wakaenda wakafichua maovu, wakafichua rushwa, wakafichua watu wanaoonea wengine, bado ile dhamira inatekelezeka.
Asante sana. Na huku tena tunashuhudia kuona viongozi wetu ambao walishiriki katika mapambano hayo ya uhuru, lakini pia kama ambavyo ametajwa katika moja ya madokezo ambayo tumesoma hapa kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliongoza katika harakati zile za uhuru, ambaye pia kwa wakati ule alikuja kuwa waziri mkuu wa kwanza, lakini pia ni rais wetu wa kwanza, kukawa na makamu wa rais, lakini pia wakati wa muungano na waziri wa rais Mzee Karume naye akawa ni mmoja wa viongozi ambao waliasisi muungano ule na hata mapinduzi ambayo maendeleo mbalimbali ambayo yamefanyika kwa taifa. Kuwa katika kuwepo na picha hizi za waasisi wa taifa hili la Tanzania katika makumbusho haya ya Azimio la Arusha, ninyi kwenu ina tafsiri gani?
Sisi hizi picha kuwepo hapa ina tafsiri ya mshikamano, ina tafsiri ya ushirikiano, kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wazo lake kubwa ilikuwa sio kuunganisha Tanganyika na Zanzibar tu, lakini alitaka kuunganisha Afrika yote. Alikokuwa anaelekea ni kwamba Afrika yote iungane iwe pamoja ili tupiganie maslahi yetu kwa pamoja. Kwa huu muungano ilikuwa ni mwanzo tu wa kuiunganisha Afrika nzima.
Kwa hiyo ndio ile dhamira ile ile iliyoko kwenye lile Azimio la Arusha kwamba watu tushikamane, watu tushirikiane, tufanye kazi kwa kujitegemea, iweze kutimia, ndio ikaendelezwa hapa. Na bado tuko tunazuru katika makumbusho haya na shughuli, na naona picha ni mbalimbali na bila shaka ni historia mbalimbali. Huku tunaelekea wapi sasa?
Huku tukianzia kuanzia mwanzo, historia yetu inaonyesha kuanzia kipindi kabla ya ukoloni mpaka tulipo sasa. Lakini ile eneo tulilopo hapa tunajua kwamba tulitawaliwa na Wajerumani. Kwa hiyo Wajerumani kabla hawajaondoka walifanya shughuli mbalimbali ambazo hizo walizifanya kwa lazima, kwa kupenda au kwa kutokupenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Wajerumani wametuletea Tanzania ambavyo vilifanyika. Kwa mfano, kuna shule ya Ilboru ambayo ilijengwa na Wajerumani mpaka leo inatumika. Kuna hospitali ya Ocean Road ilijengwa na Wajerumani mpaka leo tunaitumia. Lakini kuna makumbusho, tuna makumbusho ile ya Boma pale ambayo mpaka leo tunaitumia kama makumbusho. Lakini sisi kipindi hicho tulikuwa tunabadilishana, tunafanya biashara kwa kubadilishana. Wakatuletea hela. Utaona hapa kuna neno hela ili hapa. Kwa neno hela limetokana na neno la Kijerumani hela, ile ya Kiswahili ambayo tumeletewa. Kwa hiyo walituletea hizi sarafu, lakini bado walituletea mazao ya biashara. Unaona hapo kuna kahawa, kuna nini hizi katani. Wao walituletea vitu mbalimbali. Walituletea treni. Hata kama ilikuwa wameileta kwa ajili ya shughuli zao, lakini mpaka leo inatusaidia kwa shughuli zetu. Kwa sababu wao walitaka kusafirisha mazao, walitaka kusafirisha vitu kutoka pwani kwenda labda kutoka huku ndani ya Tanzania ambako ndio walikuwa wanalima kupeleka huku coast ya Tanzania ili waweze kusafirisha kwenda nje. Lakini leo treni inatusaidia. Kuna treni inatoka Dar es Salaam inaenda Kigoma, kuna treni inatoka Dar es Salaam inaenda Zambia, lakini mwanzo ilikuwa ni Wajerumani wao ndio walileta.
Kwa hiyo hizi ni shughuli zile za kiuchumi na kijamii ambazo zilifanyika enzi hizo, lakini mpaka hivi sasa tunaziendeleza.
Mpaka leo inatunufaisha. Yes.
Aha. Na hii hapa inaleta picha gani? Kwamba ni katika lile lile utekelezaji wa maazimio yale, Azimio la Arusha, kwamba yalikuwepo, yalijadiliwa kipindi kile. Mwalimu Nyerere aliona hapana, pasipo kuungana, kufanya kazi kwa pamoja na kujitegemea hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo na sisi tunaendeleza yale yale, ni maendeleo ambayo yanaendelea.
Yanaendelea mpaka leo.
Okay. Sasa kutoka hapa huko nakwambia kule ni kabla ya ukoloni. Ehe.
Huko kote ni kabla ya ukoloni. Hii ni vita ya kwanza ya dunia na yes, hii ni vita ya kwanza ya dunia kwamba inaonyesha kwamba Tanzania, Tanganyika tulishiriki moja kwa moja kwenye ile vita, kwa sababu Wajerumani na Waingereza walipokuwa wanapigana walikuwa wanapigana kwenye maeneo yetu sisi wenyewe. Lakini vita ya pili ya dunia hatujaiweka sana kwa sababu Watanzania na Waafrika kwa ujumla walitoka nje wakaenda kupigana huko nje ambako ni walienda kuwasaidia Waingereza na Wajerumani huko nje. Lakini hapa tunajua kwamba ilikuwa ni uongozi wa Mjerumani. Lakini baadaye tunajua kwamba Mjerumani alishindwa vita. Baada ya kushindwa vita, moja ya adhabu aliyopewa ni kunyang'anywa makoloni yake yote. Ndio maana sasa baadaye sisi tukawa chini ya uangalizi wa Mwingereza. Kwa hiyo ukija hapa mbele tuna historia inayoonyesha utawala wa Mwingereza kuanzia mwaka 1919 mpaka mwaka 1960, ambapo 61 sasa ndio inatuunganisha na uhuru. Kwamba tunajua kwamba kipindi cha utawala wa Mwingereza yeye alitumia machifu ili waweze kututawala. Kwamba chochote alichotaka kufanya Mwingereza, kama anataka kukusanya kodi, akitaka ardhi, akitaka kujenga barabara, alikuwa anawaagiza machifu, then machifu anawaambia wananchi, wananchi wanatekeleza. Lakini ilikuwa tofauti na Mjerumani ambaye yeye alikuwa ananyang'anya ardhi yeye moja kwa moja, alikuwa anakusanya kodi yeye moja kwa moja, na ndio maana kukatokea upinzani dhidi ya Wajerumani, kwamba watu wa Afrika hawakupenda ule uongozi wa Wajerumani. Ndio maana utakuta kuna zile upinzani. Kwa mfano kuna mambo ya Majimaji, kuna kina Mkwawa wale walikuwa hawataki yale mambo ambayo walikuwa wanafanya Ujerumani. Kwa hiyo viongozi watu wa Afrika walikuwa hawajakubaliana na uongozi wa Ujerumani ambao waliufanya moja kwa moja, tofauti na Mwingereza ambaye yeye alitumia machifu. Kwa hiyo Waingereza walijifunza kwamba hawa watu kuwaongoza moja kwa moja Ni ngumu, basi tuwatumie watu wao ili waweze kuongoza. Ndio maana utakuta Waingereza waliongoza kwa amani kuliko Wajerumani.
Naam, hii ni kuelekea miaka 60 ya uhuru na tuko katika makumbusho haya ya Azimio la Arusha, tukiweza kupita katika maeneo mbalimbali ambapo tunajifunza basi historia, ni wapi nchi yetu imetoka na ni yapi ambayo tumeweza kuyafanya kama nchi hadi kupata uhuru, lakini ni wapi ambapo tunaelekea. Katika makumbusho haya nazungumza na wataalamu mbalimbali, lakini pia ulianza na Amini na sasa yuko katika maeneo yale, lakini kabla sijamkabidhi kijiti hiki Amini, hapa nakutana na mkurugenzi. Naona kuna bendera hapa, bila shaka mkurugenzi unazizungumzia hapa. Ni nini hasa tunajifunza hapa kabla tujazungumza mengi?
Asante. Hizi ni kati ya bendera ambazo nchi yetu tokea kipindi cha uhuru imekuwa ikizitumia, imekuwa zikibadilika badilika. Tulipopata uhuru ilikuwa na rangi tofauti kidogo, lakini kuendelea ikabadilishwa kidogo katika kuboresha. Kwa hiyo hizi ni kati ya bendera ambazo tunazihifadhi hapa, lakini ni bendera ambazo zilipeperushwa baada ya sisi kupata uhuru.
Naam, katika historia tunajifunza mengi hasa kuhusiana na rangi, lakini kumbe kuna tulianza tofauti na rangi tofauti, lakini baadaye tukahamia hapa. Labda ungemwambia mtazamaji hizi hapa zina tofauti gani? Kwa sababu tunaziona ziko tatu, moja, mbili, tatu. Hii hapa ina tofauti gani na ile na mpaka tukafika hapa?
Ukiangalia hii ya kwanza ina kijani lakini katikati nyeusi. Lakini hii nyingine ina nyeusi na njano na kijani, lakini vile vile hii ina ukijani weusi na mstari wa njano. Vyote hivyo tu kama tunavyosoma kwenye historia, kijani inaonyesha uoto wa asili tulionao, lakini nyeusi sisi rangi yetu sisi wa Afrika, na njano ilikuwa inaashiria urithi wa madini ambayo tunahifadhi hapa, yako tumejaliwa na Mwenyezi Mungu yako hapa nchini.
Sasa mtu atajiuliza Azimio la Arusha na rangi hizi za bendera ama na kuhifadhi bendera hii inaakisi nini katika utekelezaji wa yale maono ama ya ile miiko ama sera zilizo katika Azimio la Arusha?
Okay, asante sana. Na niseme tu kwamba maonesho tulionayo hapa katika makumbusho hii ya Azimio la Arusha ni taswira ya maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ambayo nchi yetu imeyapitia tokea kipindi kabla ya ujio wa wageni, wakati wa ukoloni, wakati wa uhuru na hata baada ya uhuru. Kwa hiyo ni taswira ya yale yote masuala ya kisiasa, kijamii na kiuchumi ambayo yametokea katika nchi yetu.
Tunaelekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Ni yapi ambayo tunaweza kuyaangalia ama kuyaona kwamba tuweze kuyaendeleza, tuweze kuyaiga, tujue wapi tulikuwa kule na sasa hivi tuko wapi, na hasa tufanye nini hasa katika maendeleo ya nchi yetu?
Asante sana. Niseme tu kwamba Tanzania tunayoiona leo hii ni matokeo ya mapambano ya changamoto mbalimbali ambazo waasisi wetu, viongozi wetu waliotangulia walipambana kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa hii ya leo. Kwa hiyo kama ambavyo sera ya Azimio la Arusha ilisisitiza sana uwajibikaji wa uongozi na wa Watanzania wote, lakini pia ilisisitiza sana watu kufanya kazi kwa bidii. Kwa hilo ndo hilo ambalo tunaliishi mpaka leo. Viongozi wote ambao wanakuja unaona wanasisitiza kila mtu achape kazi. Hiyo inabadili fikra na mwelekeo wa watu kuwa na utegemezi. Kwa hiyo ni sera muhimu ambayo bado tunaishi na kwa sasa tunaendelea kusisitiza watu wapambane, watu wayaishi maono ya viongozi wetu, wafanye kazi kwa bidii, wawe wawajibikaji ili kujiletea maendeleo yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Watu tufanye kazi kwa bidii kama ambavyo viongozi wanasikika. Lakini sasa falsafa, tunaona kabisa kwamba viongozi wetu walijitolea, walijitoa jasho na damu kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Ule uzalendo ulikuwa ndani ya mioyo yao. Kwa kizazi tulichoko nacho, unazungumziaje ambao hali ya uzalendo kwa nchi kwa sasa hivi, lakini ni kwa namna gani ambavyo tumeweza kuiga na kuyatekeleza yale yaliyofanywa na viongozi wetu?
Yaani kweli kipindi cha nyuma kwa kweli viongozi wetu walijitoa, hawakulala kwa jasho, kwa damu kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo, inapata kujitegemea, kujiendesha yenyewe kwa kiuchumi na kadhalika. Falsafa hiyo Bado haijaingia sana kwa hawa kizazi cha sasa hivi, na ndio maana sasa Makumbusho ya Taifa tunakuja kati kutoa elimu kwa vijana na wazee na wageni wanaotembelea hapa, umuhimu wa kuwa wazalendo, umuhimu wa kuchapa kazi, umuhimu wa kuyaishi maono ya viongozi wetu waliotutangulia. Kwa hiyo tunatumia forum mbalimbali kama hivi TBC mkitembelea hapa tunaeleza, lakini pia tuna outreach program, tunaenda kwenye mashule, tunaendesha matamasha tofauti tofauti. Yote hiyo ni kujaribu kurithisha hii falsafa ambayo walianzisha wazee wetu wa zamani ya kusisitiza kwamba Watanzania wote wawe wazalendo, wazingatie haki, wasiwe wala rushwa, lakini wachape kazi kwa bidii na waondokane na utegemezi, kutegemea. Hata sasa hivi kwa mfano watu wanaosoma vyuo vikuu wasitegemee sana ajira. Falsafa ya Azimio la Arusha ilikuwa ni kujiepusha na utegemezi. Kwa hiyo kwa kujielimisha hawa vizazi vijana wetu wa sasa hivi waweze kujifunza namna ya kujitegemea, kuendesha maisha yao hata nje ya ajira rasmi ya serikali.
Naam, tujifunze jinsi ya kujitegemea nje ya serikali, lakini hayo ni yale ambayo viongozi wetu waliasisi. Na umetoka kusema kwamba unasisitiza kwamba vijana waweze kuyatekeleza hayo pia. Kwa makumbusho haya ya Azimio la Arusha, kwenye kuazimisha ama kuelekea tarehe 9 Disemba ambapo tunaazimisha miaka 60 ya uhuru, ni lipi ambalo Azimio la Arusha, makumbusho haya, mnaweza kujivunia kwamba tumeweza kuchangia kwamba yale ambayo maono yaliyokuwepo kwenye azimio hili, yale ambayo yalifikiwa katika jengo hili yanaweza kudumu na kufikia vizazi na vizazi vinavyokuja?
Moja ni kwamba naweza kusema kwamba kwanza kwa kuhifadhi tu historia hii kwa miaka karibu 60 iko vile vile, watu wakija hapa wanaweza kuisoma vizuri wakaelewa historia ya nchi yao, nchi yao imepitia katika changamoto gani mpaka kufikia hii leo. Lakini pili, kwa kuendelea kutoa elimu kwa watu tofauti tofauti, wageni wa ndani na wa nje, kuhusiana na historia ya nchi hii kiuchumi, kisiasa na kijamii. Sisi hilo tunajivunia sana. Lakini pia utakumbuka kwenye makumbusho hii tunayo maktaba ambayo kabla ya hapo ilikuwa ni duka, lakini Mwalimu Nyerere aliamuru duka hilo ligeuzwe kuwa maktaba. Kwa hiyo wanajamii wa Arusha na wageni mbalimbali wanakuja hapa kujifunza, kusoma vitabu vya kada tofauti tofauti, na mwisho wa siku kujiongezea maarifa ambayo yatawasaidia kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunajivunia kwa kweli kwamba miaka hii ya 60 makumbusho ya Azimio la Arusha imekuwa na mchango mkubwa kwa jamii ya Arusha na Watanzania kwa ujumla, lakini hata wageni kutoka nje. Ni kituo kimojawapo cha utalii. Mzungu akitoka Ulaya ana Google Arusha nitaona nini? Nje ya wanyama, Serengeti, Ngorongoro, kuna kitu gani kingine? Na wazungu wanapenda kujua historia ya nchi fulani anayokwenda. Kwa hiyo wanafika hapa wanapata historia ambayo kwa kweli inawapa mwanga wa nchi hii ilikuwaje, viongozi wake walikuwaje, utaratibu ule wa kurithishana madaraka ukoje, kitu ambacho ni unique kwa nchi hizi za Afrika. Lakini vile vile sisi kama taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili ni taasisi ya utalii. Kwa hiyo wageni wanaotembelea hapa wanachangia. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine sisi tunachangia kwenye pato la taifa.
Naam, ni mali asili zinapatikana pia, unaweza kujifunza, ni sehemu ya utalii. Basi nakushukuru sana mkurugenzi, bila shaka tutamaliza hapo baadaye. Mtazamaji, katika makumbusho haya pia niko na Amini Mgeni ambaye alitufungulia matangazo yetu pale awali na yuko sehemu nyingine ndani ya makumbusho haya. Amini, kama unanisikia, hebu endelea hapo ulipo.
Ndani ya makumbusho haya imebeba historia na fahari kubwa ya Utanzania. Na kama hujafika hapa, uko Arusha ama uko sehemu jirani, unaweza kuamua tu kutembelea na kuja kujionea historia ambayo itaongeza uzalendo. Ikumbuke kuwa historia yetu haikuwa mteremko, wakati fulani ilikuwa changamoto. Mwaka 79 haitasahaulika, mara baada ya Tanzania kuingia katika vita dhidi ya Uganda. Eneo hili hapa inaonyesha kumbukumbu ya vita yenyewe ya Uganda, ambapo tarehe 2 Novemba mwaka 1978 Dar es Salaam, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema sasa Idi Amini lazima apigwe. Kwa waliokuwa huko wanakumbuka kwamba ilikuwa kauli mbiu kwamba apigwe, apigwe nduli Idi Amini. Na Hapa historia inaonyesha picha mbalimbali zikimwonyesha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitangaza harakati za vita, lakini pia askari wakifurahia ushindi. Kumbuka kwamba walimfurusha kuanzia katika mpaka wa Mtukula Jinja mpaka wakavuka ng'ambo kabisa kuhakikisha kwamba sasa Uganda iko chini ya majeshi. Hii inaonyesha historia ya JWTZ, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, miongoni mwa majeshi shupavu Afrika yaliyobeba uzalendo mkubwa, Jeshi la Wananchi. Nisogee hapa kidogo kwa kumbukumbu, nionyeshe moja kati ya makamanda walioongoza operation ya vita ya Kagera, na nitakusomea tu hapa kwa mbali ili uweze kupata majina kwa haraka haraka. Yuko Luteni Jenerali Abdullah Talipo, alikuwa ni mkuu wa jeshi la JWTZ, alikuwa hapa maarufu sana Kamanda Chakaza. Lakini pia yuko Meja Jenerali Silas Mayunga ambaye huyu alikuwa maarufu sana Mti Mkavu, ndio jina lake ilikuwa maarufu sana. Yuko pia Brigadia Muhidini Kimario, yeye alikuwa maarufu sana Kamanda Mbogo. Lakini yupo mwingine hapa Meja General Mwita Marwa, Kamanda Kambale. Lakini pia yuko Brigadier John Warden, yeye alikuwa anafahamika sana maarufu kama Black Mamba. Lakini pia yuko Meja Jenerali David Musuguri, ni miongoni mwa makamanda ambao wako hai mpaka hii leo. Musuguri ana zaidi ya miaka 100 na kitu, na wanaofuatilia historia wameweza kuona yeye alikuwa maarufu sana Kamanda Mutukula. Kwa hiyo hapa imebeba historia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, iliyobeba historia pana na ulinzi na umahiri katika Tanzania. Lakini jeshi hili pia limevuka mipaka, linalinda amani na kuhakikisha kwamba mataifa mengine yanakuwa na utulivu, na unaweza kuona Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, operation mbalimbali za Rwanda, Burundi, na hata nje ya mipaka Lebanon kule. JWTZ imebeba dhamana kubwa sana. Ni watu waliokula kiapo na kuhakikisha kuwa taifa linakuwa na ulinzi uliotosha kabisa na wananchi wenyewe wanajivuna. Ni historia hiyo ikionyesha namna ambavyo vita ya Uganda ilipiganwa na ikabeba historia kubwa muhimu. Lakini sambamba pia hapa kuna picha hapa zikionyesha namna TANU na ASP zilivyoungana na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa vyama vichache vilivyobaki katika historia za Afrika na bado vinatawala, na ni miongoni mwa vyama vichache kama nilivyokuambia. ANC ya kina Albert Luthuli 1912 kikiwa kikongwe zaidi bado kipo, lakini falsafa za Chama cha Mapinduzi CCM bado zimebakia kuwa imara mno, na falsafa zake zimewafanya wataalamu wa sayansi ya siasa kila mara wazidi kuungana na kusoma mambo mengi. Narudi hapa niungane na Kwambaza, nilimpa kijiti hiki kwa sababu ndio mwenyeji, ili kuona kwamba kwa namna gani Arusha imekuwa na historia kubwa. Miaka 60 ya uhuru. Ana, unajivunia nini wewe?
Nakushukuru sana Amini. Kwanza najivunia kuwa katika mkoa huu wa Arusha ambao una historia kubwa, na katika mapinduzi makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu, huwezi kusahau jiji la Arusha na huwezi kusahau makumbusho haya, Azimio la Arusha, Geneva ya Afrika.
Geneva Afrika. Bado mambo yako hivyo?
Yako vile vile. Na tukitoka hapa nitakutembeza kwenye baadhi ya maeneo. Lakini Amini, kumbuka hapa ndio yale maono makubwa kabisa ya Mwalimu Nyerere yalikoanzia kwenda kwenye Azimio la Arusha, ambapo lilizaa yale ambayo tunayashuhudia hivi sasa na tumekuwa tukiyazungumza kwa takriban saa nzima hii ya leo. Hapa ndipo palikaa.
Tuombe ridhaa tukakae. Tuombe ridhaa tukakae pale kwenye viti.
Sasa hii inategemea ridhaa ya viongozi wetu. Na kwa mujibu wa hapa imeandikwa usiketi kwenye viti hivi.
Naam.
Kwa hiyo na sisi tusivunje masharti.
Basi itabidi tufuate utaratibu, lakini ulitamani sana kukaa kwenye kile kiti chekundu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Amini, naomba nisiseme zaidi.
Haya. Mtazamaji, ni tumeweza kukupitisha kwa dakika kadha hivi kuitazama Arusha na mchango wake mkubwa katika harakati za ukombozi, lakini pia mara baada ya hapo harakati za uhuru wa pili, uhuru wa kiuchumi na maendeleo ya jamii. Bila shaka umeweza kuona namna ambavyo historia hii imetunzwa hapa katika makumbusho maalum ya Azimio la Arusha, na ukiingia hapa usitegemee tu utaikuta nyaraka muhimu ya Azimio la Arusha, utaiona Tanzania kabla ya uhuru, harakati mbalimbali zilizopitia, lakini pia mpaka hatua kwa hatua mpaka hivi sasa. Tangu kuasisiwa pia kwa mageuzi ya siasa vyama vingi mwanzoni mwa miaka 90, utayaona yako hapa. Ana, nikuachie wewe kwa sababu ndio mwenyeji, basi ufunge urudishe matangazo studio.
Amini, kabla kushukuru kwanza wewe, nimshukuru sana mkurugenzi wa makumbusho ya Taifa kwa niaba ya maafisa wote ambao wametutembeza na kutupa historia nzuri sana na iliyojaa Yani kila aina ya maono ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa nayo. Na huyu si mwingine ni Dr. Gwakisa Kamatula. Ametupokea vizuri na tumekuwa vizuri, hata akatuelezea namna gani bendera zile zinatofautiana rangi. Sijui kama Amini ulifahamu hilo, tulianza wapi na tuko wapi. Lakini pia nimshukuru sana mtayarishaji wa kipindi hiki cha miaka 60 ya uhuru, Bwana Victor Elia, aliyeona ni vizuri
Tukapita kutokea
tukapita hapa. Na bila shaka atatupa ridhaa tena kesho tupite kwa namna nyingine tukitokea hapa Arusha.
Naam, basi tuwatambue ambao wako nyuma ya kundi letu. Umemtambua ambaye anaongoza shughuli Victor Elia, lakini pia naona Henry Mbilinyi anapata tabu kweli, jina langu lisitajwe. Basi Henry Mbilinyi tunakutambua pia, umehakikisha uko hapa, lakini naona Silvano Mauki naye yuko hapa, amehakikisha kwamba tunakufikia. Kuna mwenyeji wetu kwenye kamera hapa Arusha.
Kwenye kamera yuko Justin Msechu.
Justin Msechu.
Lakini usimalize hapo. Kuna mwingine usipomtaja jina lake.
Sauti hizi zinaweza zisisikike kabisa. Hare Temba tunakushukuru sana. Lakini pia Sechelela Kongola tusimsahau. Huwa tumezoea sana akitutumia ripoti mbalimbali za huku na amekuwa maarufu sana hasa wanaotazama Aridhio. Sechelela Kongola.
Tunataraji kumpa umea wa Arusha. Lakini usimsahau nani kakuleta hapa?
Naam, tayari ndio alikuwa rubani wetu. Lakini pia Tweve. Tweve jina lake la kwanza limekuwa changamoto sana. Mbilinyi, kama unaweza kukumbuka jina la Tweve hapo, lakini basi tuliache tu hivyo Tweve. Tukisema Tweve anatambulisha wakina Mtweve wote, kuhakikisha kwamba tunakufikia vizuri. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, nilikuwa na Tunarudisha matangazo haya studio zetu za Mikocheni.
Anakwambaza.
Asante kwa kufuatana nasi mpaka wakati mwingine.